Watu wa hii dunia wako na akili kuliko watu wa kanisa.
Relax.
Ti mtu aliiba suruali yangu ya ndani. Suruali inakusaidia nini na ni suruali mzee?
Relax. Funga mdomo yako.
Si ununue suruali nyingine.
Shut up.
You are not normal.
Relax.
So what?
Wacha watu waongee.
Wewe endelea na nywele zako zilichukuliwa.
Ha?
Nywele inakusaidia nini hata ikichukuliwa?
Utajua.
Hiyo ni swali gani unauliza watu kwa sauti hivyo?
Si ununue suruali nyingine.
Chief General Commander.
Ha?
Round hii nimegundua siri zako zote.
Relax.
Oh my God.
Nilikuambia na kuanga DCI ukakataa. Sahii niko na evidence zako zote ukiwa base.
Relax. Funga mdomo yako.
Wewe ndio unafaa kurelax. Cause one mistake una trend sahi.
Shut up.
Alafu bana, kwani umefanya nini? Unasengenywa sana mtaani.
Wacha watu waongee.
Oh my God.
Ai, wanaongea sana hadi wameniogopesha kupitia hiyo njia. Sijui kama kuna shortcut unajua.
Hiyo hiyo barabara nilikuwa napita na baiskeli.
Wako hadi huko, imagine. Sasa kama tu ni hiyo wewe unatarajia kupitia, na kuambia walai ni kubaya.
Napita hapo na Lexus. Eh, nyinyi mnajua gari kweli?
Jesus Christ.
Unapita hapo na chuma mzee, unapita tu, unafungua kioo tu kidogo tu.
Maina, kuna wakati huwa unaniconfuse sana.
Jesus is back.
Sasa unatarajia nipitie wapi nikienda nyumbani?
Ile ile barabara ulipitia.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Wewe hata hakuna siku utawahi saidia mtu aondokee ngori.
So alisema mimi ni shetani.
What? What did you say?
So alisema mimi ni shetani.
Jesus! Jesus! Jesus!
Hiyo ni maoni yako, but hii roho yako ngumu huko nayo inaweza fanya mtu ashuku walikuwa wanasema ukweli.
Saa hizi mimi niko top. Saa hizi mimi ni untouchable. And don't try, don't try. Commander, Chief General Commander.
Apostle, relax na unipatie solution bana. Wacha kubehave as if unafaa kubembelezwa kama mtoto.
Usipatie shetani mlango kwa akili yako.
Hiyo wewe ulisikia wapi Jemo? Koza hapo mimi sijakuamini.
John 10:30. Eh? I
Wewe tuambie inasema nini, cause mimi siwezi cram hizo verses zote za Biblia.
Watoto wadogo hawa.
Chai.
Mzee wa 70 years akilamu yote wewe ukose.
Tena vizuri sana.
Jesus.
It is smoky.
Sasa we imagine kama sahi niko na fuliza ya 10K. Nitatoa wapi hiyo memory ya kucram hiyo paragraph yote?
Toka leo. Hiyo nimekupatia kutoka leo.
It's about to go down.
Nikuona siku moja umepuliza, utajua.
Ati sasa for example ukose kufuliza upeleke mtu OC juu unaogopa deni.
Wakufa atakufa.
What?
Wakufa atakufa.
Oh!
Ni sawa, lakini wacha hiyo ifanyike after tumejaribu, tusimuache tu aumie ati kwa sababu ulisema tusifulize.
Hii kamukopo kamukopo kambeletwa ndio ukose kuona Mungu.
Wewe ulisikia wapi?
My friend, hapo unatudanganya tu mchana na hatutakubali. Lakini Apostle, kitu imenishtua ni kwani wanaume ndio hufuliza peke yake?
Sir, please and please and please.
Cause mimi sijasikia akina mama wakilalamika.
Wamama si kama wanaume.
Hata kama ni hivyo Maina, ukikosa pesa na uko na watoto utatoa wapi at least ndio hata waende shule?
Yes. Wamama wanafika mahali fulani hawezi pata watoto.
Hatukuwa tunaongelea hiyo bana, but anyway, hiyo stage umesema inaitwa aje kama unakumbuka?
Man period.
Come again.
Man period.
Yaani Apostle unajiita komanda na haujui hii vitu. Ati umesema inaitwa aje?
Man period.
Get to know each other with
Maina, wewe toa upuzi hapa, haiitwi hivyo.
You talk so much.
Apostle, the best term hutumika ni menopause.
Menopause.
Exactly. Hiyo ndio term inatumika na wasomi kama sisi.
Wana oppose men.
Jemo, sitarajia after nimekuambia the biological term ya hiyo stage utaongeza ndani mzaa.
Wanafika mahali wana oppose men.
Walai, na vile ulikuwa nao juzi, wakikusikia ukiongea hivi watakuchukia ushangae.
Mimi ni untouchable.
Anyway, ile mkutano yako nao ilienda aje? 'Cause sisi hatukuhudhuria.
Hata hawakutaka kuniona.
Hata inafaa hivyo 'cause wewe unakuwa na kiburi sana.
Ni sawa tu.
Then si unajua venye wao huchukua hata usukani ya kucontrol wazee wao.
Mimi nimeoa mke, sikuoa madhabahu.
God forbid.
Apostle, leo funguka tu na useme ukweli, hauko peke yako, tuko wengi sana.
Shut up.
Siwezi shut up, lazima nikuambie ndio tujue tutasaidiana aje.
Rudi kwenye iwe madhabahu.
Hakuna. Lazima wewe kama my spiritual father nikuje kwako uachilie maombi, mambo ikuwe sawa.
Sijakuoa wewe.
Oh my God.
Hata siwezi taka upuzi kama hiyo, niko na mahitaji tofauti na venye unafikiria.
Unafanya nini kwangu?
What the hell?
Gui yenu. Unafanya nini hapa kwangu?
Alafu shida yako huwezi ngoja uelezewe kitu uelewe, uone kama unaweza saidia ama la.
Nikuone hapa tena. Rudi kwenyu.
In short, ukibehave hivi unamaanisha nini?
Men, wake up now.
Yaani Apostle, unaweza niambia hivyo na vile tumeishi kanisa tukifanya huduma?
Watu wa hii dunia wako na akili kuliko watu wa kanisa.
Sasa na wewe hii mambo yote umetoa wapi na vile hata uko out of the topic?
So what?
Kwani ushakasirishwa na vile tunaongea mambo inafanyika huku nje?
Ni kushinda ukisema umerogwa, sijui umefungwa, kuna mtu alichukua nywele zako sijui akapeleka wapi. Na watu wa huko nje ni kuchora wanachora.
Si ni ukweli pasta, ama hujaona watu wako na vipara huku nje na hata wenyewe hawaelewi nywele ilienda wapi?
Wewe endelea na nywele zako zilichukuliwa.
Na kama ilichukuliwa, sinafaa kusema ilichukuliwa kwa hiyo ndio ukweli ama?
Nywele inakusaidia nini hata ikichukuliwa?
Kanyari, hiyo ni swali gani unauliza watu kwa sauti hivyo?
Ti mtu aliiba suruali yangu ya ndani.
What type of nonsense be this?
Suruali inakusaidia nini na ni suruali mzee?
Guy, si hata kama ni mzee ni yangu, sasa mtu akiniibia nitatoa wapi ingine?
Si ununue suruali ingine.
Sasa na ule mwenye aliniibia yangu namwambia aje, cause hiyo haifai.
Yule alichukua suruali aende akavae suruali yako, hakuna shida.
Wewe pia naona ni kama unafaa kuchunguzwa waone kama nati zote za kichwa zinafanya kazi vizuri.
So what?
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hi guys, thank you for coming back to my channel. This is Dawoh KE. Nimesema thanks sana. Hope evening yenyu inasonga fiti. Kama kawaida, tumebring another video. Tomorrow we'll bring another one. Thank you for subscribing. Thank you for commenting. Thank you for sharing. For the newcomers, make sure you subscribe, you like, you comment so that we will big up you in the next video. For now, you can drop in or you can bring in your request. We will fulfill them as we move on. Thank you very much. The most important thing ni kuturn on the notification bell so that once tumeupload unakuwa notified, then una rush, una view, una comment ndio tukutambue. Thank you guys. Kama kawaida, we are focusing. We will be back tomorrow. So make sure umefanya three things: ulike, ucomment na uturn on the notification bell because tuna upload daily. Make sure usimiss. Thank you. We will be back. I wish you a nice day.